Ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena kusema na wewe unayenisikia, ambaye sauti hii inaingia masikioni mwako. Nataka nikwambie ujue upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende, ajidhihirishe kwako. Upendo wa kumpenda Yesu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Maana vitabu vya Agano Jipya ni utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Kuyafanya yote ndo upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako, kama vile Yesu alivyosema katika kitabu cha utaratibu mpya ile Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 21. Yesu anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Amri anazozisema Yesu ni maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya yeye pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru, ni kupenda giza kuliko Yesu, kwani Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Kuyafanya yote ndo upendo wa kumpenda yeye, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote, nimekwambia kwamba huo ndo utakatifu ambao kama huna hutamuona Bwana. Bwana ni Yesu. Na haya ni marudio, na nimesema kwamba utaratibu mpya ni vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu, hata na Mungu aweze kukuangalia kama Mungu alivyosema katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2b. Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, alisikiapo neno langu. Yesu ndo neno la Mungu. Kuyafanya yote aliyoyafanya Yesu ndo kumsikia Yesu, ndo Mungu anakuangalia. Tena nimesema kuyafanya yote ndo utakatifu, ndo utakatifu. Nisikie sana hapo. Kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani, kuyafanya yote ndo utakatifu ambao kama huna hutamwona Bwana. Hapo ndipo ninarudia, ninasema kwamba haya yameandikwa katika kitabu cha utaratibu mpya Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14b, kwani mstari wa 14a kimeandikwa hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hiyo ni A. B imesema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ndio nimekwambia kwamba kuyafanya yote ndo utakatifu. Kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru, ni kupenda giza kuliko Yesu, kwa sababu Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Nakwambia kwamba kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza.
Ndio unaposoma ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 18, mwandishi Yohana anasema, namshuhudia kila mtu ayasikia haya maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu akiyaongeza, Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kule kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko ndo kuyaongeza, ndo Mungu anakuongezea mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa. Ndo Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Mji mtakatifu ni kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hapo hujaokolewa, umeondolewa uzima, umfu, upo nje ya mji mtakatifu kwa kuto kuyafanya yote. Naomba unielewe na ujielewe. Kama uyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, wewe hujaokolewa, umeondolewa, upo nje ya mji. Huu ni wakati wa Mungu uliowadia wa kwamba watu wake wanaodhani kuwa wameokolewa wajijue jinsi walivyoondolewa uzima, wako nje. Kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyofanya yeye Yesu. Ndio nimekuambia kwamba muongo, siku uliyosema uongo hukusema kweli kama ilivyoandikwa. Maana kitabu cha utaratibu mpya wa Efeso 4:25 kimeandikwa, vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Siku uliyosema muongo, wewe unayenisikia unakumbuka uongo uliokuwa umeusema. Siku hiyo uliyosema uongo hukusema kweli, ulisema uongo isivyoandikwa, uliongezewa mapigo, ulipigwa. Hukusema kweli kama ilivyoandikwa, uliondolewa uzima, ni mfu tangu siku hiyo. Hata kama unanena kwa lugha, hata kama unafanya miujiza mingi, umfu siku hiyo hiyo, umfu. Hapo nimesema kwamba kiongozi unayetumikiwa hutumiki, kwani sio mtumwa kama ilivyoandikwa, ni bosi isivyoandikwa. Maana kitabu cha Mathayo sura ya 20 na ule mstari wa 27, Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Sasa wewe unatumikiwa, sio mtumwa kama ilivyoandikwa, kama alivyosema Yesu. Ni bosi isivyoandikwa, sio unatumikiwa. Wewe ni bosi isivyoandikwa katika huo huo mstari. Na kwa kuwa umeyaongeza hayo, umeongezewa mapigo, unayafanya yasiyoandikwa, asiyoyasema Yesu. Umeongeza, umeongezewa mapigo. Sio mtumwa kama ilivyoandikwa. Umeliondoa, umeondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mti mtakatifu. Naomba ni ujikute, ujione sasa, ujitambue jinsi ulivyo mfu. Naomba kwamba unielewe na ujielewe jinsi ulivyo. Ndipo nilipo, haya ni marudio, nilipoanza kufundisha kusema kwamba wewe kama wewe unavyosoma vitabu
vya Agano la Kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki,
usi unayafanya wala kuyafundisha. Ni maagano mawili tofauti ambayo hayachanganywi. Agano la Kale na Agano Jipya alilolifanya Yesu hayachanganywi. Ndipo nilipotoa mfano kwako wewe unayesikia, unayenisikia. Nilisema kama unataka kwenda, huu ni mfano, unataka kwenda kununua pea za viatu, pea tatu, unaanza kwenye duka la kwanza. Hilo duka, hayo maduka yote mawili ni ya huyo huyo mmoja. Duka la kwanza na duka la pili ni maduka ya huyo huyo mmoja.
Sasa hili duka la kwanza ndo ukazikuta pea tatu, ukaanza kuangalia, ukakuta namba 8, namba 9, namba 10. Hukuchukua kwa sababu wewe ulikuwa unataka namba 6 inayokutosha. Ulivyokuwa umeondoka kwenye duka lile, ukaenda duka la pili. Hayo maduka ni ya mtu mmoja huyo huyo. Ukaenda duka la pili, ukazikuta pea tatu, zote ni 6 6, namba unayoitaka inayokutosha, ndo ukanunua zote, hukuacha hata pea moja, kwa sababu ulikuta kwamba hiyo ni namba 6. Ulipochukua hizo pea tatu zote, hukurudi tena kwenda kuchukua na zile pea tatu ambazo ingine ni namba 8, ingine ni namba 9, ingine ni namba 10. Hukurudi, ulikuta hizi pea tatu za namba 6 zinakutosha, hukuwa na haja tena. Nikwambie sasa, pea ya kwanza ulikuwa umeisoma kwamba Ibrahimu alisema uongo kwamba Sara sio mke wangu. Hiyo ndo uliacha, ukatafuta namba 6, ukakuta imeandikwa kwamba vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Hiyo ndo namba 6 uliichukua. Ulipokuwa unaangalia tena pea nyingine ya pili, ukakuta imeandikwa
pea ya namba 8 ambayo hukuichukua, ulikuta Ibrahimu alisema uongo kwamba Sara sio mke wangu. Hiyo ni pea hiyo ya namba 8. Pea ya pili ulikuta imeandikwa Daudi alimuua Goliati. Hiyo hukuichukua, bali uliichukua iliyoandikwa kwamba vita vyetu si kwa damu na nyama. Pea ya tatu
ukakuta imeandikwa kwamba jino kwa jino, jicho kwa jicho. Hiyo hukuichukua, ila ukachukua namba 6 yako inayokutosha, inayosema kwamba msirudishe kisasi. Hiyo huo mfano nimekupatia ili usi unaendelea kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo hadi Malaki. Achana hayo, hayakuhusu, ni maagano mawili tofauti. Mungu akusaidie unielewe hapo, unielewe. Kama unaendelea kuyafanya ya agano la kale na ya agano jipya, unajaribu kuchanganya, hayachanganywi, hayachanganywi. Ni maagano mawili tofauti tofauti. Mungu akusaidie sana. Nadhani umenipata. Nadhani umenipata. Mungu akusaidie. Achana na kusema sisi katika dhehebu letu tunayafanya haya, sisi katika dini yetu tunayafanya haya. Mungu hakuumba dhehebu. Mungu hakuiumba dini. Mungu alikuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Achana nayo. Achana, achana nayo. We unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani. Hayo hayo, usiongeze tena. Hapana, nenda fanya hayo hayo, fanya yote kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo ndo utakatifu, huo ndo utakatifu ambao kama huna utamuona Bwana, utamuona Yesu. Ukisema namjua wakati huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, unasema namjua, we ni mwongo. Kama ilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 4, imeandikwa kwamba yeye asemaye namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Na kweli ni Yesu. Huyo huyo Yesu ndio uzima.
Unaposema namjua, narudia hapa ili ujielewe kama umewahi kutamka kwamba mimi namjua Yesu yuko ndani yangu. Wewe ni mwongo. Yesu ndio uzima, hayupo ndani yako. Uzima haupo, huna uzima. Ukisema namjua wakati huzishiki amri zake, huyafanyi maneno yake. Maana nimekwambia kwamba amri za Yesu ni maneno yaliyoandikwa katika msalabani. Kuyafanya yote ndio utakatifu. Kuyafanya yote ndio Yesu anakupenda na Mungu anakupenda. Lakini unasema namjua Yesu huku huyafanyi maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu wake mpya aliyofanya yeye pale msalabani. Unasema namjua, we ni mwongo, wala Yesu hayumo ndani yako aliye uzima.
Iliyoandikwa 10 hukuichukua, iliyoandikwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, hiyo hukuichukua, ila ulichukua inayosema kwamba msilipe kisasi.
Yesu hayupo. We jamani, uzima wa milele ni Yesu. Mti wa uzima ni Yesu. Naomba unisikilize sana, unisikilize sana.
Hiyo ndo hukuichukua.
Hii ni bahati yako kama unaweza kuwa umenisikia, kama unaweza kuwa umenisikia mpaka sasa. Hao watu, mwongo aliyesema uongo isivyoandikwa aliongezewa mapigo. Kiongozi unayetumikiwa unatumikiwa isivyoandikwa, umeondolewa zima, ni mfu. Sasa nimesema kwamba hawa watu wa jinsi hii, hata kama wanaandaa mkutano, wanadhani wanakwenda kufanya ni kazi ya Mungu, wafu hawafanyi kazi, wafu hawafanyi, ila lilio mbele yao watazikwa tu, wataenda kuzikwa. Ndio nilisema kwamba kuzikwa kwa watu wa jinsi hiyo, kume kama ni tarehe ya kuandika, kuzikwa kwa watu wa jinsi hiyo watazikwa, tarehe yao kama ni kuandikwa ipo katika Ufunuo 20 na ule mstari wa 15. Maana nimesema kitabu cha uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Sasa ukisoma ile Ufunuo 20 imeandikwa ule mstari wa 15, wale ambao jina lao halikuonekana limeandikwa katika kitabu cha uzima walitupwa katika lile ziwa la moto. Wewe ndo sasa uliondolewa uzima ukawa mfu, hata jina lako na sehemu yako kuondolewa katika mti wa uzima ni neno moja. Jina lako wewe ambaye umeyaondoa huyafanyi yote halipo katika kitabu cha uzima ambacho ni Yesu. Maana nimesema ile Ufunuo 22 ule mstari wa 15, mstari wa 19 imeandikwa hivi: na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hapo huyo mwandishi Yohana hasemi kitabu karatasi. Yesu, maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wa Yesu. Yesu ndo kitabu. Hasemi kitabu Biblia, hapana. Maneno ya unabii wa kitabu hiki anamsema Yesu. Yesu ndo kitabu cha uzima ambacho kule Ufunuo 20 ukikuta jina lako halipo katika kile kitabu, anamsema Yesu. Vitabu vitakavyofunguliwa ambavyo Yohana aliona vitabu vimefunguliwa na kitabu kingine cha uzima vikafunguliwa. Aliona watu wanahukumiwa kwa matendo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Sasa vile vitabu ndio vitabu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Ndio hivyo Yohana anavyosema. Na kile kitabu ambacho anasema cha uzima, asiyeonekana kwamba jina lake lipo katika hicho kitabu, anamsema Yesu alitupwa katika lile ziwa la moto. Ndio ninakwambia kwamba wewe ambaye huyafanyi yote utatupwa katika lile ziwa la moto. Kinachoendelea kama hutatubu na kuacha kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, na kama muongo unaendelea na uongo. Ndugu muongo, nimekwambia kwamba siku uliyosema uongo hukusema kweli kama ilivyoandikwa katika hicho kitabu cha utaratibu mpya wa Efeso 4:25. Siku uliyosema uongo ulisema isivyoandikwa, uliongeza, uliongezewa mapigo hapo hapo.
Hukusema kweli ilivyoandikwa, uliondolewa uzima siku hiyo hiyo. Tangu siku hiyo mwongo umfu. Na nimesema kwamba kiongozi utumikiwae hutumiki, maana unatumikiwa isivyoandikwa. Ilivyoandikwa, wewe sio mtumwa kama ilivyoandikwa. Umeongezewa mapigo, umeondolewa uzima, ni mfu. Ndipo niliposema kwamba watu hawa hata kama wanaandaa mkutano, wanadhani tunakwenda kufanya kazi ya Mungu. Wafu hawafanyi kazi, maana huko kwenye mkutano huu wapo waongo ambao walishaondolewa uzima, walishaongezewa mapigo, walipigwa. Maana wapo viongozi sio watumwa kama ilivyoandikwa, bali ni mabosi isivyoandikwa, na wenyewe wameongezewa mapigo, wamepigwa, na wenyewe wameondolewa uzima, wapo nje ya mji. Hapo ndipo niliposema kwamba huu ni wakati wa Mungu wa kuwajulisha watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaongezewa mapigo, walipigwa, walishaondolewa uzima, ni wafu bila kujijua. Lakini kisa ni kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya Yesu. Maana nimesema kwamba kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya, kuto kulifanya ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea uzima, kuwa mfu. Huu ni wakati wa Mungu uliowadia wa kuambia watu wake wajijue jinsi walivyo wafu, hawajaokolewa, wameondolewa uzima, ni wafu. Kwa hiyo Mungu akusaidie wewe, kama ni wewe, usiseme sisi katika dhehebu letu tunayafanya haya, sisi katika dini yetu tunayafanya haya. Nimekwambia kwamba Mungu hakuumba dini, Mungu hakuiumba dhehebu, alikuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani, umependa giza, umepotea. Mungu akusaidie sana. Anza kutubu. Kama hutatubu na kuanza na kuyaacha kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, na kama hutatubu na kuanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa mmekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Maana unaposoma ya 12 kuanzia mstari wa 38 hadi 41, hiki kitabu kimeandikwa hivi: baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Yesu akawajibu, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Hapo Yesu alikuwa anayasema yale ambayo akisha lifanya agano jipya pale msalabani atakufa na atazikwa. Kusema moyo wa nchi, analisema kaburi ambalo baada ya kulifanya agano jipya pale msalabani atakufa na atazikwa siku tatu mchana na usiku. Maana Yesu alizikwa Ijumaa, ikahesabika Ijumaa usiku kuwa ni siku moja. Jumamosi mchana ikahesabika kama siku mbili. Jumamosi usiku ikahesabika siku tatu. Siku ya kwanza ya juma alifufuka. Hayo Yesu ndiyo aliyokuwa akiwaambia hao waandishi na Mafarisayo. Sasa wewe kwako sasa ninakwambia kwamba achana na kuyafanya ya agano la kale.
Anza kuyafanya yote, jitahidi kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Hayo ninakukumbusha, ninakukumbusha ujijue kwamba hapo ulipo umfu, huna uzima. Yesu ndo uzima. Kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya, huna uzima. Si uzima ni Yesu? Ni mfu. Kama huna uzima, si ni mfu? Umfu, umfu. Anza na moja, anza na ndugu zangu, nataka nikujulishe namba ya simu yangu. Kama unataka kuniuliza unipigie. Namba yangu 0753969199. Nipigie kama hujanielewa. Niende kumshukuru Mungu wangu. Baba uliyeko, Baba udumuye milele, Mungu uliyeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako, ili kupendeza mfalume, ukitumie kinywa changu kadiri unavyotaka. Huna mpinzani baba yangu, huna mpinzani. Ungekuwa unapingwa, lile uliokusudia kulitenda ungelipingwa, nisingeumbika. Uliniumba kadiri ulivyotaka, ulinijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Ninakushukuru kwa sababu hata tarehe hii ya siku ya leo ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika, lakini wewe ulijua, umeendelea kujua. Asante kwa sababu umetumia kinywa changu Mungu. Ninakuinua, ninakuinua. Matendo yako ni ajabu Mungu, yanashangaza. Bwana wangu, muumba wangu, nani aliye kama wewe baba yangu? Nani aliyehusika kukusaidia hata nikaumbika? Peke yako uliniumba kadiri ulivyotaka, umenijulia yote, nami najua kwamba haya yote uliyajua. Hii tarehe ya siku ya leo ulijua kwamba ndivyo itakavyokuwa, utakitumia kinywa changu kama hivi leo ambapo upo kukitumia. Asante baba yangu. Nani sasa atakayesikizisha watu wako na kuwatafakarisha kila mmoja mmoja ajijue jinsi alivyo mfu, ajijue jinsi alivyo nje ya mji mtakatifu. Baba, ni wewe peke yako mwokozi wa roho zetu. Nani asiye roho atuokoe roho zetu? Ila wewe peke yako uliye roho, kuna uwezekano mkubwa wa kuokoa roho zetu. Wewe ni mwokozi, ni mwokozi, ni mwokozi, ni mwokozi peke yako. Baba, nashukuru, nashukuru kwa kuwa sio kiziwi, unasikia hata kabla sijaomba. Mungu unasikia, kwa kuwa unatuwazia mema mema, tena unayo mema mengi ya kutupatia. Ninakushukuru sana baba yangu kwa kuwa umesikia. Enda sasa kuwa pamoja na watu wako wote, ni mwokozi, waokoe, waokolewe sawa sawa na unavyotaka wewe. Nashukuru katika jina lako Kristo aliye hai, amen.